Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu nchini Tanzania THRDC umesitisha shughuli zake kwa muda usiojulikana baada ya akaunti yake ya benki katika benki ya CRDB kufungwa na jeshi la polisi. Taarifa hiyo imetolewa jana Jumatatu tarehe 17 Agosti mwaka 2020 na mwenyekiti wa bodi ya THRDC Vicky Ntetema. Taarifa ya Ntetema inaeleza kuwa tangu siku ya Ijumaa tarehe 14 Agosti mwaka 2020, mtandao huo ulipokea malalamiko kutoka kwa wadau wake kwamba wanashindwa kupokea malipo ya fedha kupitia akaunti ya benki ya THRDC na kwamba THRDC ilipozungumza na uongozi wa CRDB kuhusu sintofahamu hiyo, walifahamishwa kwamba akaunti hiyo imefungwa kwa maagizo ya jeshi la polisi. Taarifa ya THRDC inaeleza kuwa mtandao huo ulifanya mawasiliano na jeshi la polisi kuhusu suala hilo, ambapo lilikiri kufunga akaunti za mtandao huo kwa lengo la kufanyia kazi suala lililopo mbele yake. Taarifa ya THRDC inaeleza zaidi kuwa bodi ya mtandao huo imefikia uamuzi wa kusitisha shughuli za taasisi hiyo kwa muda kwa ajili ya kushughulikia utatuzi wa changamoto hiyo. Taarifa hiyo inaeleza kwamba jana Jumatatu, mratibu wa THRDC aliitwa katika makao makuu ya jeshi la polisi yaliyopo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano kuhusu tuhuma zinazoikabili mtandao huo za kutowasilisha mikataba yake na wafadhili wa taasisi hiyo katika ofisi ya hazina na ofisi ya msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs. Baada ya mahojiano hayo, Olengurumwa pamoja na watumishi wawili wa THRDC waliohusika katika mahojiano hayo waliachiwa kwa dhamana ya kiasi cha shilingi milioni 200. MwanaHALISI Online TV imemtafuta msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania, Kamishna msaidizi wa polisi Barnabas Mwakalukwa kwa ajili ya ufafanuzi wa swala hilo, ambaye amesema yuko kwenye kikao, hivyo atafutwe baadaye. Sauti ya Regina Mkonde, MwanaHALISI TV, Dar es Salaam.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.